Wewe vipi wewe unaenda wapi wewe? Unaenda wapi? Mbona kunivizisha? Rudi ndani. Ah, wewe unaenda wapi sasa hivi? Ah.
Huu si msukule huu?
Huyu shida yake huyu nimzidishia chenji. Kanizumu mbili yangu 50 tu. Nilimwambia mimi lakini eh. Ah. Rudi ndani bwana, acha kunivizisha. Wewe. Ah.
Hivyo Sultani, unanichukuliaje mimi kwa mfano?
Wewe Chau, wewe unaona baba yupo hapa.
Kwa hiyo kama kuna babako,
Hebu onyesha heshima hata kwa mzee wangu basi.
Sasa kama kuna mzee wako, mimi hilo linanihusu nini?
Tumia taadhima basi hata kidogo. Sasa maneno gani unaanza kuongea?
Sikia nikwambie wewe, mimi nimekuja hapa sitaki maneno mengi. Nahitaji 50,000 yangu niondoke.
Lakini haya mambo tushaongea lakini.
Wewe usifanye mimi mtoto mdogo. Mimi nahitaji hela. Au nataka hii mimba endelee kuwa kubwa? Eh?
Chau, hivi tulishaviongea.
Ah ah, sitaki kusikia Chau, sitaki kusikia nini. Chau jina langu. Nahitaji 50,000. Sasa sikia nikwambie. Umeona hii simu? Mimi napita nayo.
We. Lete pesa. Lete.
Fulu Mexico Stadialo mwana Faizina ukinaona kimya kilulu siji.
Huyu wa 250 ndo hivi. Mimi nataka kumpiga buku je. Ah, sawa mwanangu.
Ah, karibu. Rudi ndani, wewe unanifukuzia wateja, rudi ndani. Hebu rudi ndani. Babu.
Nafsi inacheza kwa jua kali, umbi kwa miguu, moyo juu, twende sasa.
Wa shuka.
Ah, Tumefika?
Tumefika. Eh.
Ah, kumbe tumefika. Bluetooth connected. Oh.
Ah, mjomba, unatoaje buku? Na ule 3,000 hapa. Unaganda?
Naganda? Hapo.
Bado.
Hapo.
Hapo unyama.
Unyama.
Nafsi inacheza kwa jua kali.
Kaka, vipi uko chuo? Masomo yanapanda?
Namshukuru Mungu kwa kweli. Masomo yangu yanaendelea vizuri sana na namshukuru Mungu kwa kweli, performance yangu pia kwenye masomo inaendelea vizuri sana. Hivi hiki ninachokisikia ni cha kweli au nilikuwa nahitaji wewe binafsi unithibitishie wewe mwenyewe.
Unamaanisha nini?
Unajua, nakumbuka mara ya mwisho uliniomba shilingi 50,000 na sikujua unaenda kuifanyia nini.
Kaka, mimi ni mwanamke, nina matumizi yangu mengi. Kwa hiyo nilikomba kwa sababu tu ninunue vitu vidogo vidogo.
Hivyo unajua mdogo wangu, haya maisha yanaenda kasi sana, na labda nizungumze na wewe kidogo kwenye hili swala la wanaume. Unajua wanaume wapo tu, na wewe kwa umri wako bado mdogo, lakini sio mdogo kivile, lakini unahitaji kwenda taratibu. Unajua wanaume huwa tuko hivi.
Taratibu, usije ukapata ajali sasa. Umenileta kwa usalama na wewe unakuomba uondoke kwa usalama. Usilete kesi hapa. Unachola? Wewe unachola hapa mtaani kwangu, hujui kama leo tunafagiaga hapa asubuhi. Wewe unajifanya mwehu eh? Ovyo. Kuna muda mapenzi haya yanaweza ukahisi kama vile unapaa. Alafu kuna muda mwingine mapenzi haya unaweza ukajikuta uko kama uko kwenye moto. Alafu mapenzi hayo ukiyafanyia mchezo unaweza ukajikuta labda uko baharini unaogelea mapenzi huko kwenye uba zito. Lakini mapenzi hayaheshimiani.
Nalala nalalamika, mahaba yananitesa.
Mara nyingi huwa hatupendi kuchezea nafasi kwa mtu akijipendekeza au mtoto wa kike akijipendekeza, huwa hatuna huo muda wa kupoteza kabisa. Kwa hivyo nilikuwa nakuomba sana mdogo wangu, punguza. Nafahamu na mambo yako, lakini nahitaji upunguze. Naomba nizungumze na wewe kisomi zaidi. Hivi umefanya abortion sio?
Nani kakwambia?
Naona notification imeshaingia tayari. Ni muda wangu wa kuingia live. Tap tap screen guys, tap tap screen.
Lakini nimejua wewe upo upande wa mama. Nyie mnipendi kabisa. Na hamjali hisia za wengine. Ni wa binafsi. Unashindwa kunielewa.
Tap tap screen guys, tap tap screen guys. Tuma gift nikupandishe. Tuma gift nikupandishe.
Baba, msubiri kwanza. Yaani mwenzako mimi hapa nimechanganyikiwa, akili yangu hata sielewi.
Nini?
Huko nilipotoka huko yani nimekutana na kiumbe cha ajabu.
Kitu gani hicho? Jambo gani? Twende tukaongelee ndani.
Haina haja kwenda ndani kwanza, nisikilize kwanza.
Twende ndani. Twende tukaongelee ndani kwanza. Kiumbe cha ajabu.
Nisikilize kwanza baba. Yaani hicho kiumbe si msukule ule. Kwanza kaa shuka nyeupe. Poda mwili mzima ninavyokuambia. Yaani hapa paka na yaani sielewi, yani naogopa kabisa.
Yaani sasa unachanganyikiwa nini? Si umekutana nacho kimekuzuru?
Ah, baba ya mazingira unasema kwa sababu hujui tu. Kwani ngoja kwanza. Kwani mzee wangu sheko na msukule live.
Ha. Yaani mwanangu mimi umri huu. Na unaniambia masuala ya msukule mimi nisiuone?
Babu, pengine unaongea hivyo uchawi upo. Yaani kweli uchawi upo mzee wangu.
Eh? Ah. Ah. Yaani wewe ulikuwa hujui kama uchawi upo? Wewe mtoto vipi? Full Mexico Stadium mwana Faizina ukiniona kimya kilulu siji.
Baba unasema tu.
Acha ujinga wewe, ushakuwa hapo. Akili zako zitengemae. Usichanganyikiwe. Unachanganyikiwa nini? Kuna vitu utaviona vikubwa zaidi ya hapo. Ushakuwa mkubwa sasa hivi, ulimwengu ndo ujue. Ushaujua ulimwengu sasa hivi. Utambue vitu kama hivyo. Na usilopokelopoke vitu vya uchawi uchawi wa watu.
Hebu ngoja kwanza. Wewe baba unasema tu.
Eh?
Yaani kama tungemuona wote ndio ungejua mimi namaanisha nini. Baba kiumbe kinatisha, yani unajua kikwaje? Nimeenda zangu mimi dukani ninavyokuambia. Yaani kwa nia nzuri tu kwenda kufanya vitu vyangu. Hey, mara shangani sijafika kufanya hivyo vitu vyenyewe. Huyo na kishangaa kiumbe cha ajabu kimefika pale mzee kita. Yaani upe ndemo si ndemo yani
Tuliza kwanza moyo wako. Sawa, tuliza moyo wako kwanza. Vitu vya kawaida hivyo, uchawi upo. Kama ulikuwa hujui uchawi upo. Tena ujifunze hiyo. Na siku zote ya maneno nakwambia. Jifunze maneno yangu mimi kwako ni dawa, japo naona mabaya. Ili neno nasisitiza siku zote, maneno yangu kwako ni dawa, japo naona mabaya. Ai, we mwana we. Aji, uchawi upo.
Baba.
Kuwa makini, kuwa makini. Jifunze kuto kutukana tukana watu ovyo, jifunze kuto kuheshimu watu ovyo. Heshimu kila mtu, usibague mdogo mkubwa, mwandazimu mchizi, kila mtu mheshimu. Mzee, kijana, kuwa na adabu na kila mtu. Hata mtu anaona anakutukana kuja ovyo, muache, ondoka, hebu shashari. Wale unaonaga watu wanaweka kwa msukule, jeuri, mdomo, jeuri, sio mzuri, mdomo, jeuri, sio mzuri. Kule kwetu Ndengeleko tunasema mkanwa, mkanwa. Yaani mdomo, mkanwa, majegejo, majegejo, maneno maneno, acha ambayo sio mazuri kwa watu. Sawa? Tusi alitoboi mwingi, uchawi upo. Hapo utanusurika na ndio hapo utaishi na watu vizuri na utaishi muda mrefu. Uchawi upo. Tuondoke tukaongelee ndani. Mambo anakuambia wewe unalazimisha tu hapo mambo kama haya uchawi uchawi kuongelea nje haya sio vizuri.
Hatimaye leo kanasa mwenyewe. Mungu anipe nini mimi? Leo nitajua yaliyomo yamo, yale nilikuwa nayasikia. Je, Huba.
Huba. Huba. Huba. Huba. Huba.
Nafsi inacheza kwa jua kali, umbi kwa miguu.
Karibu Huba.
Jirani, nilikuwa niko na alcohol.
Wala haina haja ya kuongea yote hayo. Huba, kumbe ukivua nguo ndo na muonekano huu. Wow. Mashallah.
Lakini unajua nilikuwa nimeelewa sana.
Nimesikia sifa zako kwa watu wengi mara nyingi tu. Na mimi nataka.
Lakini tulia basi. Tulia kwanza. Hebu punguza munkari.
Sasa nikwambie mara ngapi nakupenda. Na mimi nataka.
Sio kwa sasa.
Sikia, nakuruhusu uende, lakini naomba utambue kuwa nakupenda. Nakupenda sana. Kila nukta ya pumzi yangu ninayopumua ni upendo wako. Nakupenda Huba.
Sawa jirani.
Hayahitaji dawa, hayahitaji pawa, yataka mwende sawa. Mapenzi hayahitaji manguvu nguvu, hayahitaji magubu gubu, yataka mwende sawa. Mapenzi kama kipepeo angani, nishapata pakutua, wendo wangu mwandani wakupika pakua.
Nafsi inacheza kwa jua kali, umbi kwa
Nimekuja mara tano hapa kukutafuta. Kumbe upo hapa hapa mzee wangu. Uba.
Kumbe
kaka Uba, ayo mambo yako ndio mambo yangu.
Lakini mimi nilikuwepo tu hapa around, si unajua.
Uko wapi? Mimi nimekuja mara tano hapa nagonga kimya. Around gani unazungumzia? Around about au around ipi ambayo? Nashangaa tu unatokea huko mzee wangu, umetepeta hivi unatoka wapi?
Perfect bwana. Sasa sikia. Kuhusu mambo usijali, au sio? Nitakufanyia tu connection hizo unazozitaka.
Nini sasa Uba? Fanya hivi ndugu yako na mimi nipoe.
Sikia perfect bwana. Wewe kuhusu masuala hayo usijali.
Mimi najali, sijali vipi.
Huba. Singrendi yako.
Kaka, unaona Mungu alivyokuumbua? Kiko wapi sasa ulikuwa unanikatalia hapa wewe mimi sijui kiko wapi?